Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Alright, ikiwa ni siku ya Jumatano, tarehe ni 22 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa na ili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu kwenye kurasa zake za mbele hapa inaanza kwa kutujuza kwamba hatima ya maombi ya kina Mdee ni hii leo. Hii ni Dar es Salaam, hiyo ni maombi ya wana Chadema, wanachama 19 wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ya kuweza kukubali na kupigania kufukuzwa na kupinga kufukuzwa wanachama. Hivyo yatajulikana leo pale mahakama itakapotoa uamuzi. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6. Okay, Mwananchi bado linatujuza kwamba katika habari kuu, katika tahariri, unyanyasaji wa uza magazeti haukubariki. Okay, huku nako waziri amuumbua Kunambi kule bungeni na Ededi Arusha kotini kwa kesi nyingine. Huyu waziri amuumbua Kunambi bungeni, hiyo ni kule Dodoma. Huyo ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Angeline Mabula amemuumbua mbunge wa Milimba, huyo ni Milimba Konani kuwa ana utendaji wake wa kazi ukiwa sio mzuri kipindi alipokuwa mkurugenzi. Hivyo waziri amuumbua Kunambi kule bungeni. Hapa nasema serikali yajibu hoja 5 kuhusu Loliondo, hivyo yasisitiza balozi taasisi za kimataifa ziamini taarifa zinazotoa kwa suala hilo. Okay, naam. Hapa nasema kwamba maelfu wakimbia makazi EAC kutuma vikosi DRC Congo. Au ni maelfu waweza kukimbia makazi East Africa Community kwa kutuma vikosi kule DRC Congo. Okay, hiyo ni gazeti lako la Mwananchi. Mezani na kuleta gazeti lako la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani. Katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba vigogo Simba Sports Club wavamia Ghana, iko kuibuka na mashine mbili, mmoja akacha timu ya taifa. Ni nani na imekuwaje? Kununua gazeti lako la Mwanaspoti utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Katika TPL leo Jumatano ni Azam Sports Club wanarambaramba hao versus Tanzania Prison, ambao mtanange utapigwa saa 2:30 usiku pale kwa Mkapa. Okay, hapa katika habari picha tunaona 14 idadi ya mabao aliyofunga Msuva akiwa Dar es Salaam Yanga African kwenye msimu wa mwaka 2016 2017. Hivyo dili la Msuva bara Dar es Salaam Yanga African waweka mamilioni mezani, Nabi apania acheze na Mayele. Okay, bila kusahau Dar es Salaam Yanga African versus Police Tanzania siku ya Jumatano leo saa 12:30 jioni pale kwa Mkapa. Okay, nam. Haha, hili ni jamvi la habari. Gazeti lako ndio linalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba RUWASA wafikisha maji Msomera, visima 4 vimechimbwa vinavyoweza kutoa mita za ujazo 775 kwa siku, huku mahitaji ni lita ya ujazo 450. Hivyo wazee wa kimila au wanaitwa Mara Igwanani watoa kauli na kueleza wamechelewa kuifuata neema Msomero. Okay, naam. HESLB yaanza kudai bilioni 10.6 waliokopeshwa na School of Tanzania. Huku nako aua kisa debe mbili za mahindi. Ni wapi? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 8 kwenye gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari tukileza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa linaanza kwa kutujuza kwamba huyo ni Eto'o akiri ukwepaji wa kodi akiwa Barcelona. Katika ligi kuu kuendelea leo ni KMC versus KMC Football Club ya dhamiria jambo kwa Mbeya Kwanza Football Club, hivyo Yanga kuwavaa Polisi Tanzania kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hicho ni kikosi cha KMC FC jana kimefanya maandalizi ya mwisho kabla ya kukabili Mbeya Kwanza Football Club katika mchezo wa mzunguko wa 28 na unaotarajiwa kupigwa leo katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Aidha, Yanga nayo inatarajia kuwakabili Polisi Tanzania katika uwanja wa Mkapa Lupaso. Yanga ambao tayari wamekwisha tangazwa kuwa mabingwa wa 2021 2022. Okay, naye Babla asema Simba Sports Club haijaferi usajili, tulieni mtaona. Okay, nam. Raia Mwema Muungwana ni Kitendo ndio gazeti ambalo ninalo hapa katika kurasa zake za mbele. Kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba unyama tena, mume amuua mkewe kwa kumvunja fuvu kwa jembe, ni kutokana na ugomvi wa wivu wa mapenzi na shinikizo la taraka. Okay, taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huko anasema kwamba kesi ya Zumaridi ni mazito yaibuka. Huyo ni shahidi wa kwanza wa Jamhuri Lupetro Mapunda katika kesi nambari 12 inayomkabili mchungaji wa kanisa la Mfalme Zumaridi Diana Bundala mwenye umri wa miaka 38 na wenzake amekiri kuamuru askari kupiga na kujeruhi wafuasi wa kanisa hilo. Shahidi huyo mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wilaya ya Nyamagana alieleza jana mbele ya hakimu mkazi Monica Monka. Okay, nam. Huku nako wahujumu Loliondo kuchunguzwa uraia. Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 6. Muungwana ni kitendo, raia mwema. Nikigeuza nyuma upande wa michezo inatujuza kwamba Sadio Mane kuondoka kwake kutaiathiri Liverpool. Okay, nam. Uhuru kweli daima ndilo gazeti ambalo nalo hapa mezani, nalo linaanza kwa kutujuza kwamba wanadiplomasia waelezwa kinachoendelea Loliondo. Ni katika kikao chao cha serikali, kila mtu chawekwa hadharani, hivyo serikali yafafanua jinsi inavyozingatia misingi za haki za binadamu na utawala bora. Okay, nam. Hapa inasema kwamba mzizi wakatwa ukomo mfano kwa wastaafu. Taifa nayo utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 3. Huku nako Dr. Mpina na wenzake kizimbani kule Arusha. Okay, naam, ni Dr. Mpina na wenzake waweza kufikishwa kizimbani kule Arusha. Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Uhuru tukiweza nyuma upande wa michezo hapa linaanza kwa kutujuza kwamba 67 pointi za Dar es Salaam Yanga African katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, hivyo polisi yaiweka mtegoni Dar es Salaam Yanga African. Okay, naye Marikia wa Miambao huyo ni Kopa Leila Sabai katika muchacho jukwaa moja Diamond Jubilee. Okay, hiyo ni Kopa na Leila Rashid, huyo mke wa mzee Yusufu, naye Marikia wa Mipasho Khadija Kopa watapanda jukwaa moja kule Diamond Jubilee. Okay. Naam, hapa inasema kwamba ili ni gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii, nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba simulizi ya kusisimua ya Afande Mtanzania swahiba mkuu wa Idi Amini Dada. Taifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 11. Huku nako kocha Misri amshtumu Mo Salah. Ni vipi? Taifa nalo utaipata katika kurasa wa 22. Okay, hapa nasema kwamba kikokotoo mfano bado Karamoto ni milioni 1, ni milioni 95, kiasi ambacho ilitakiwa kupata Kupata mtumishi mwenye mshahara wa shilingi 1,235,000, hivyo milioni 4 milioni 47 1.47 ni kiasi ambacho watapata mtumishi mwenye mshahara wa shilingi 1,235,000. Okay, kwa hiyo katika trilioni 2 ahadi ya serikali ndani ya bunge kulipa kiasi hicho kwa mifuko ya hifadhi ya jamii 2022 2023. Kwenye sintofahamu na kujiuliza ni kwamba mbunge Esther Bulaya, kwa nini hakuna fungu kwa ajili ya malipo ya madeni hayo katika bajeti? Okay, naam, taifa leo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Naam, hapa nasema kwamba serikali mabalozi wa teta kinachoendelea kule Loliondo, naye mkurugenzi wa jiji la Arusha kotini tena kesi ya tatu. Okay, naam. Nipashe tukiza nyuma upande wa michezo hapa inatujuza kwamba Simba Sports Club yaikomalia Yanga kwa Bernard Morrison mzee wa kuwakera, hivyo yaita mezani, ya waita mezani, huku ikieleza kocha mkuu ataamua endapo nini. Ukizama ndani gazeti lako la Nipashe upande wa michezo na burudani utapata taarifa kiundani zaidi. Majira, gazeti huru la kila siku, katika habari kuu kurasa zake za mbele, nalo linaanza kwa kutujuza kwamba siri ya makusanyo ya trilioni 8.6 za anikwa ni ya serikali kupitia GEPG. Kio viongozi Dar es Salaam waelezwa jinsi benki ilivyofanikisha matokeo hayo makubwa zaidi yaja. Okay, hapo katika habari picha tukimwona huyo ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiongoza kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM kilichokutana jana. Okay, naam. Hapa napo wastaafu CCM Zanzibar waonywa. Waonywa nini? Ukizama ndani katika ukurasa wa 4 utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Napo gari la kifahari la naswa na mirungi ni wapi na imekuwaje? Habari hiyo ukizama gazeti la Majira utapata hiyo taarifa katika ukurasa wa 4. Hapa Majira tugeuza nyuma upande wa michezo na tujuza kwamba Yanga kuaga mashabiki Dar es Salaam, Msora aidi ziara ya bonasi. Hao ni mabingwa wapya wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, kesho wata jitupa uwanjani kumenyana na Polisi Tanzania katika mchezo wa ligi kuu utakaochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambao mchezo huo utakaochezwa majira ya saa 12:30 jioni utakuwa maalum kwa ajili ya kuwaaga mashabiki wa Yanga waliopo jijini Dar es Salaam, na kutokana na kuwa na mchezo wa mwisho msimu huu kwenye uwanja huo. Akizungumza mchezoni huo, afisa habari Haji Manara. Okay, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndilo gazeti ambalo nalo hapa mezani kwenye kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba wakuu EAC wakubaliana kutuma majeshi DRC Congo. Wao ni wakuu wa East Africa Community wakubaliana kutuma majeshi DRC Congo. Hapa napo nasema kwamba mganga wenzake kizimbani kifo cha mtoto. Taifa nao utapata katika ukurasa wa 3. Nao wabunge serikali wasema serikali iwekeze zaidi bandari Dar es Salaam. Okay, hiyo wizara yajipanga fursa za tehama kimataifa. Okay, hapa sema kwamba dunia yaelezwa ukweli Loliondo na Ngorongoro. Taifa utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, naam. Samia naye aruhusu ajira 3,000 polisi na ubima majengo ya biashara masoko kuwa lazima. Naam, Habari Leo nigeuza nyuma upande wa michezo hapa inatujuza kwamba Memina awaasa wasanii wa kike. Okay, huyo ni msanii Mrimbwende Memina aweza kuwaasa wasanii wa kike. Taarifa utaipata katika gazeti lako la Habari Leo kwenye ukurasa wa 21. Huko nako Yanga kupigwa Kupigiwa saruti hapo katika habari picha. Au ni wachezaji wa Yanga, huyo ni Fiston Mayele kushoto, naye Jesus Morocco wakishangilia moja mabao katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara msimu huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Nayo Simba ya muaga Wawa, hiyo ni Simba ya muaga Wawa wa Machinga, sauti ya wanyonge, ndiyo gazeti ambayo nalo hapo mezani katika habari kuu kurasa zake za mbele inaanza kwa kutujuza kwamba Sanga alipuka bungeni, 10% za H shauri ataka ziachwe kama zilivyo kusaidia wajasiriamali wadogo, apendekeza miundombinu ya wamachinga ikarabatiwe na fedha wanazolipia vizimba. Hivyo awanyoshea Dr. Mwigulu tobo la kupatia fedha za bure. Okay, nao gharama matatizo ya figo kufikia shilingi 500,000. Huyo ni Dr. Mol asema gharama za kusafisha figo ni kubwa na hazibebeki. Serikali inaandaa mkakati wa kuzibeba gharama kunusuru wananchi wake. Na Wamachinga ni gezo nyuma upande wa michezo na burudani, nasema Kaze adokeza mikakati ya usajili Dar es Salaam Yanga African, huku nako Simba ya mnasa kiungo fundi. Naam, huku nako inasema kwamba Harmonize anasema nikifa Mungu amlinde Kajala namba moja, wakiwa katika penzi moto moto. Okay, Daily News ndiyo gazeti ambayo nalo hapo mezani, nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba no breath of human right. Okay, now Global Estacol call for support to all schools. Okay, Daily News tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba it's top 4 relegation better. Okay, now Simba to buy the Wawa fighting fair. Okay, speaker has sports writers teams. Okay, nam hapa na katika gazeti lako la The Citizen. The Citizen nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba how military action can work in the DRC. So it's according to the after East African leaders agreed to send a region force to try to end fighting in the east of the DRC Congo. Analysis said yesterday that there was a need of thorough analysis of the problem and the adoption of the right mandate to ensure that the force succeed in its mission. Okay, now hapa government to diplomats, this it is what is really going on in Loliondo. The story can get on page 2. Even the system elders back Mwinyi's economics plans. The full story can get on page 4. Okay, naam ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti kwa siku ya leo, siku ya Jumatano ikiwa tarehe 22 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa, unapata zile kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.